Habari kamili. Kiev. Wizara ya ulinzi ya Uingereza imesema vikosi vya Urusi na wapiganaji wa kampuni binafsi ya kijeshi ya Urusi ya Wagner huenda vinadhibiti eneo kubwa la mji wa Soledar ulioko mashariki mwa Ukraine. Hayo yameelezwa leo katika taarifa ya kawaida ya kijasusi. Maafisa wa Ukraine wamesema Urusi imeongeza mashambulizi makali katika mji wa Soledar uliopo kwenye jimbo la kiviwanda la Donbas. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya kijasusi, mashambulizi yanayoendelea Soledar ni juhudi za Urusi kuidhibiti Bakhmut kutoka kaskazini na kuharibu njia za mawasiliano za Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mapambano katika eneo la Donbas yanaendelea.
На найближчі тижні битва за Донбас триває.
Ingawa wavamizi sasa wameelekeza zaidi juhudi zao kubwa kwenye eneo la Soledar, matokeo ya vita hivi vigumu na vya muda mrefu yatalikomboa eneo lote la Donbas.
І хоч окупанти зараз сконцентрували найбільші свої зусилля на Соледарі, все одно результатом цієї важкої тривалої битви стане звільнення усього нашого Донбасу.
Wakati huo huo, Nikolai Patrushev, mshirika wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, amesema leo kuwa Urusi sasa inapambana na jeshi la NATO linaloongozwa na Marekani nchini Ukraine. Kigali. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema nchi hiyo haiwezi tena kutoa hifadhi kwa watu wanaokimbia ghasia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza jana na bunge la Rwanda mjini Kigali, Kagame amesema hilo sio tatizo la Rwanda na hawapaswi kuubeba mzigo huo. Mara kwa mara Rwanda imeishutumu Kongo kwa mzozo huo na imeishutumu jumuiya ya kimataifa kwa kufumbia jicho hatua ya Kongo kuliunga mkono kundi la waasi kutoka Rwanda la FDLR. Rwanda pia imeishutumu Kongo kwa kuutumia mzozo huo kwa madhumuni ya kisiasa pamoja na kile ilichosema ilitunga kuhusu mauaji ya mwezi Novemba ya raia wapatao 131. Umoja wa Mataifa umewashutumu waasi wa M23 kwa kuhusika na vifo hivyo. Kongo pamoja na Marekani na nchi kadhaa za Ulaya zimekuwa zikiishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono M23, ingawa Rwanda inakanusha madai hayo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Geneva. Umoja wa Mataifa umesema takriban watoto milioni 5 wanakadiriwa walikufa kabla ya kufikisha umri wa miaka 5 mwaka 2021. Takwimu zilizochapishwa leo na shirika la Umoja wa Mataifa linalokadiria vifo vya watoto UNIGME zimebaini kwamba watoto milioni 2.1 na vijana wenye kati ya umri wa miaka 5 hadi 25 wamepoteza maisha katika kipindi kama hicho. Kipindi hicho kinalingana na mtoto au kijana anayekufa kila sekunde 4.4. Taarifa tofauti ya shirika hilo pia imegundua kwamba watoto milioni 1.9 walifia tumboni mwaka 2021. Ripoti hiyo imefafanua kuwa vifo vingi vingeweza kuepukika kama kungekuwepo na huduma bora za afya. Shirika la UNIGME limeonya kwamba takriban watoto